Dakika ya 83 ya mchezo, baada ya machozi, jasho na damu, ni Thomas Muller anaingia kambani 1-0. Kila mtu aliamini tayari mechi imeisha. Mashabiki wa Chelsea walikata tamaa, na mtazama Roman Abramovich pale VIP kashika tama. Mwandishi Gabriel Clark anafuta machozi, lakini mwanamama Teddy Fisher hakukata tamaa, anawaamsha mashabiki. Frank Lampard alimuita John Obi Mikel, alimwambia we can't lose here, we have to keep going. Nakumbuka Drogba alimtoa pressure mtoto Bertrand, alimwambia play the game not the occasion. Wakakubaliana, wakaanzisha mpira. Ile kona ya Juan Mata, Drogba anapaa hewani na kuipeleka kambani 1-1. Ngoma inaelekea 120. The Bavarian wanakuja na moto kwelikweli, ila Chelsea bado wanapambana. Dakika ya 95 Drogba anasababisha penati. Peter Cech anaicheza ile penati. Abramovich alipagawa sana, aliona ile ni siku yake. Wakati mechi inaelekea mwishoni, jukwaani alikuwepo binti Ana Maria, house girl wa Ferreira. Alipewa tiketi kwenda fainali na rozali yake anashuhudia ubashiri wake. David Luiz anarejea maneno ya vitabu vitakatifu mlokole na kumwomba Mungu aone safari yao na atende miujiza. Dakika 120 zilivyotamatika, ulikuwa ni wasaa wa matuta. Di Matteo anaandaa listi yake ya watu watano. Ulikuwa wasaa wa maajabu ya Peter Cech na Didier Drogba. Nazikumbuka hatua za Drogba kuelekea langoni, mashabiki wakiwa wameshika tama. 1, 2, 3, it's Drogba. Namkumbuka Martin Tyler, they have found the holy grail after adventure fought with danger. Drogba may never play for Chelsea again but will never be forgotten. Chelsea are the champions of Europe. Usiku ule na ukumbuka sana, bosi Abramovich anarusha mikono yake juu, bibie Ana Maria anakunjua rozali, mama Teddy Fisher anajifunga bendera, Frank Lampard anapiga goti na kulia sana, Gabriel Clark anasahau mpaka maiki yake. Ilikuwa ni zaidi ya burudani. Ubingwa 2012 ni utabiri uliotimia.